Sasa mambo ya kuchekechwa, ili usichekechwe, inabidi uende ukamuone mtu huyu
Ndio, ndio, ndio.
Mmoja
Mmoya
anaitwa Dalali
Mwanamke Real Estate.
Mwanamke Estate Company Limited.
Yes. Limited.
Baba Levo. Ni nani huyu?
Kuna watu walikuwa wanajaribu kumpambanua Dalali Mwanamke kuona namna gani ameweza kuishika Tanzania.
Ndio, ndio, ndio. Tanzania, yes, yes.
Lakini kitu pekee kinachompa mamlaka yeye kuishika Tanzania, cha kwanza ni uaminifu.
Ndio.
Sawa.
Amefanya miradi mingi na amewauzia watu wengi viwanja, watu wengi wamejenga nyumba kwenye viwanja vya bei rahisi bila mgogoro wa aina yoyote.
Ndio. Ndio.
Muendelea vizuri. Hiyo ndo sifa yake ya kwanza.
Na ni sifa mama kwa dalali mwadilifu.
Na sasa hivi alichokifanya kwa sasa hivi, yeye amekuja na mradi mpya ambao unaitwa
Ah.
New Kigamboni City
New Kigamboni.
City Project, ambao kiuhalisia kabisa,
Project.
Ndio.
umesikia, kiuhalisia mtu anapata kiwanja Kigamboni
Ndio.
Ndio.
kwa shilingi milioni 4 tu.
Eh.
Kiwanja kimepimwa na wataalam kutoka serikalini,
Wewe
Ndio.
square mita 400. Sasa kuna square mita 400 mtu ajui.
Sawa.
Square mita 400 ni miguu 20 ya mtu mzima kama mimi, kaba kaba kaba, 20 kwenda 20 kurudi.
20 kwa 20, 20 kurudi.
Hiyo ndo
Na anatafutwa mtu shababi haswa, jibaba,
mrefu kama mimi.
Mwenye mahatua.
Shiba.
akipiga hatua inakuwa hatua haswa.
Unakipata kwa shilingi milioni 4 na hati. Sasa hapa kwenye hati hapa ndipo unapoumiliaga Ricardo Momo.
Hati safi.
Mtu anakuzia kiwanja, swala la hati hizo hustling zake. Kiwanja kina hati.
Ndio.
Kiwanja cha dalali kutoka
Mimi
Kigamboni, Kimbiji,
Kimbiji, mtaa wa
Mtaa wa
mtaa wa Golani.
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 Unapata kiwanja, unapata na hati kwa shilingi milioni 4. Kiwanja kipo karibu na barabara ya TANROADS.
Ndio.
Kiwanja cha Dalali Mwanamke ukitaka kukipata wewe mfanyakazi wa Wasafi sasa hivi, sawa, afu hauna hela.
Ndio. Ndio. Ala.
Yaani hela ulizopewa na Wasafi umeenda kufanyia mambo mengine
Zikawa zipungufu.
kibinadamu.
kibinadamu.
Naam.
Ndio.
Wewe unaunganishwa na benki inaitwa Equity Bank, ambao wao wameingia makubaliano na Dalali Mwanamke kwa ajili ya kuwakopesha
Bang.
Equity wameingia makubaliano na dalali.
benki hiyo. Sasa benki inamwamini Dalali Mwanamke,
Dalali ni mtu mwaminifu.
Hapo jua ule mtee umpi kesho dalali.
wewe usimwamini. Wewe ni nani?
Unautia kupitia Equity Bank. Ni
Unaitia
Huko huko
yako ta.
yes.
unaondoka.
Kwa Equity wanakukopesha wewe fedha, wewe unaenda unapewa kiwanja.
Ndio. Ndio.
Au sio bana? Hicho kiwanja ile gharama yake wao wanalipa kwa dalali.
Wanakulipia moja kwa moja kwa dalali.
Alafu wewe unapewa dokumenti zako zote. Baada ya hapo wewe unajenga huku unawalipa Equity kidogo kidogo.
Wewe.
Ndio wanachokifanya Dalali Mwanamke.
Kweli.
Ni dalali namba 1 na imetokea kwa mara ya kwanza Tanzania.
Mimi ninachopenda kwa dalali,
Madalali wengine ni mbio.
na anatufundisha vijana kwamba usiwe na kazi nyingi, kuwa na kazi moja ila iboreshe.
Izingatie.
Sasa wewe ukiacha kununua kiwanja kwa Dalali
Yes.
Ndio.
Mwanamke, nenda kanunua kwa madalali wengine na ujifunze mbio namna ya kukimbizana naye.
Uone moto.
Wewe toka mjini wewe.
Viwanja viko tambalale na kiuhalisia viko kilomita 37.
Ndio.
Make
Sawa, kutoka feri, 38 kutoka
Sawa.
sio mbali kabisa.
darajani.
Darajani.
Yaani uliposema hapo ukimbia hapo unanikumbusha kwamba ile kauli kwamba usimsifu dalali na mbio na msifu anayemkimbiza.
Pua na mdomo.
Ndio hiyo.
Hatari.
Sasa dalali mwanamke yeye siku ya kwenda kutazama viwanja ni siku ya Jumanne,
Yes.
Na Alhamisi na
Ndio. Na Jumamosi
Alhamisi na Jumamosi saa 4 asubuhi.
Jumamosi
asubuhi
Unafika ofisini kwake pale Makumbusho bus stand,
makumbusho, yes.
basi stand gorofa
Ndio
kwenye ghorofa
ya kwanza.
ghorofa ya kwanza pale.
ya kwanza kwenye lile Makumbusho Business Complex pale.
Yes.
Unafika pale, utaratibu utakuta gari yako unapaki pale, mnaondoka na usafiri wako.
Watasema oh, mafuta, gari unapaki pale.
Unapaki. Na unaweza ukampata kupitia mitandao ya kijamii.
Yes.
Dalali Mwanamke kwenye Instagram, Facebook, Twitter, mpaka kote huko.
Ndio.
Na pia unaweza kumpata kwenye Instagram Dalali Mwanamke underscore project.
Yes. Project
Anaweza kupatikana pia kwa simu nambari 0768
0768
0768
0768
91
91
91
91
41 18.
41
18.
18.
18
Na pia mradi huu unaweza kwa request kwenye WhatsApp.
Ndio.
Ukiwa huko kwa uliko, popote pale ulipo, una request kwenye WhatsApp.
Na request kwenye WhatsApp hiyo.
Unasema naomba mradi wa New Kigamboni City Project nitumie, unatumia ramani hapo hapo kupitia namba hii hapa ya WhatsApp.
City Project
Sikilize kwa makini, 0718
0718
0718
93
93
93
64
64
64
64
16.
16.
16
Huyo ndio dalali mwanamke, ushindwe wewe tu kujenga.
kujenga.